Najua bado hatujafika kwenye level tunayotaka kufika. Bado tuna changamoto nyingi, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Bado kuna ukwepaji kodi kwa baadhi ya walipa kodi wachache. Tumekutana hapa kupambana kuweka mbinu za kuhakikisha hakuna anayekwepa kodi. Bado tax base yetu ni ndogo, tunatambua. Na kwenye tax base tuna aina mbili ya tax base, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ya kwanza ni ya idadi ya walipa kodi, tunaweka mikakati ya kuongeza. Lakini ya pili ambayo ni vertical tax, widening tax base, ni ya walipa kodi waliopo walipe wanachostahili. Kama alikuwa analipa 5 anastahili kulipa 10, tuna widen tax base yake ili alipe 10 ili kuwe na usawa. Hii nayo tunapanga mikakati ya kuimarisha. Tunashukuru sana serikali imeinvest kwenye mifumo na tumeshaanza na mfumo wa TANSIS, unafanya kazi vizuri sana. Tuna mfumo wa IDRAS nao umeanza, na taarifa njema, baada ya kuanza matokeo yanaonyesha kodi zimeongezeka kwenye maeneo yao. Kwa hiyo hii inatupa hamasa kwamba tukikamilisha mifumo ukusanyaji wa mapato utaongezeka sana. Lakini bado tuna shida ya magendo, bado tuna shida ya dumping, bado tuna shida ya improper valuation. Ndio maana tumekaa hapa kujadiliana namna gani tunapambana na hayo. Lakini bado kuna watu wanatoa EFD ambazo ni fake. Na nashukuru Wizara ya Fedha wameliona hilo. Tumepitisha sheria mwaka huu ya kupunguza VAT kwa wale wafanyabiashara wadogo kwa 2% ili kuwataka walipe malipo yao kwa kutumia mifumo, na hii itahamasisha sana utoaji wa risiti. Lakini changamoto bado zipo na tutaendelea kupambana nazo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwisho mwaka huu wa fedha tunaoanza tunatakiwa kukusanya trilioni 36 mapato ghafi. Trilioni 34 ni mapato yasiyo ghafi kwa Tanzania bara. Bilioni 875 ni mapato yasiyo ghafi kwa Zanzibar, na trilioni 1 na bilioni 200 ni pesa za ziada ambazo tutazikusanya kwa ajili ya kuwarejeshea walipa kodi kama refund. Na ninayo furaha kusema kwa mwaka huu wa fedha tumeweza kuwarejeshea walipa kodi zaidi ya trilioni 1 na bilioni 200. Hiki ni kiwango kikubwa sana toka tumeanzisha TRA. Hatujawahi kurejesha kiasi kama hicho. Na serikali imerejesha ili kuwezesha biashara zifanye kazi. Kwa naomba tuipongeze sana serikali kwa hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lazima tuseme haya mafanikio hayaji hivi hivi tu. Kuna vitu vimefanyika na watu waliojitoa usiku na mchana kufanya hizi kazi wapo wengi, lakini wanaoongoza ni watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Najua hatupendwi sana na wala hatutarajii kupendwa sana. Tunachotakiwa kufanya ni kufanya kazi sahihi. Licha ya maneno, licha ya vyote, lakini bado wamekuwa focused kuhakikisha wanasaidia biashara zinakwenda, lakini nchi inakusanya inachotakiwa. Hawa wanahitaji pongezi sana, na ndio maana nilisema kuja kwako kutawahamasisha zaidi kuona hawako peke yao. Tunawapongeza sana watumishi wote bara na visiwani wa TRA kwa kazi kubwa ambayo mmefanya na ambayo mtaendelea kufanya. Asanteni sana.